Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Yesu. Mungu akubariki sana kwa kufungua channel yangu ya YouTube. Mungu akubariki kwa kuendelea kufuatilia mafundisho ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube. Kumbuka kuendelea kupata mafundisho yote ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube. Usisahau kusubscribe, lakini pia unaweza ukashare, unaweza ukawashirikisha watu wengine mafundisho haya. Mungu akubariki sana katika jina la Yesu. Sasa leo tutakwenda kujifunza kichwa cha ujumbe unaosema kwamba ukijua haya hautarudi nyuma katika wokovu. Ukijua haya hautarudi nyuma katika wokovu. Roho Mtakatifu akakuhudumie, Roho Mtakatifu akaseme na maisha yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Baada ya kuokoka usirudi nyuma. Kuna watu wengi waliokoka sasa wamerudi nyuma. Kuna watu wengi wameokoka sasa wamerudi nyuma, wameacha Yesu, wamemwacha Yesu, wameacha wokovu. Hawaendi kanisani tena. Walikuwa na bidii ya kwenda kanisani, lakini sasa hawana hamu tena ya kwenda kanisani. Walikuwa na furaha ya wokovu, sasa furaha ya wokovu haipo ndani yao tena. Inawezekana kwa sababu ya kutokujua haya ambayo tunakwenda kujifunza, Baada ya kuokoka, usirudi nyuma. Usirudi nyuma. Haijalishi utakutana na changamoto gani. Haijalishi utakutana na ugumu gani. Haijalishi utakutana na vipingamizi gani. Baada ya kuokoka usirudi nyuma. Baada ya kuokoka usirudi nyuma. Kumbuka, kabla ya kufanya maamuzi yoyote ile, ni vema kuwa tayari kulipa gharama ya maamuzi unayofanya. Ni vema kuwa tayari. Ni vema kuwa tayari. Wakati wa Yesu, wakina Petro pamoja na wanafunzi wengine, kuna wakati ambapo Yesu alipokuwa anazungumzia habari ya kula mwili wake, hilo jambo lilikuwa gumu kwa watu wengi, kwamba watu wanatakiwa wale mwili wake. Mtu asipokula mwili wake hana uzima ndani yake, hana uzima ndani yake. Hilo jambo likawakwaza watu wengi. Na watu wengi, maandiko yanasema watu wengi wakarudi nyuma. Lakini Petro pamoja na Petro akasema kwamba twende wapi? Kwako kuna maneno ya uzima. Kwako kuna maneno ya uzima. Kwako kuna maneno ya uzima. Baada ya kuokoka, haijalishi utakutana na maneno gani. Kwa sababu wakati mwingine utakutana na maneno ya kukatisha tamaa. Wakati mwingine ndugu watakutenga. Wakati mwingine watu watakutukana na kudhihaki. Wakati mwingine mambo hayataenda kama vile ulivyokuwa unatarajia. Kama vile ulivyokuwa unatarajia. Na ndio maana Yesu akasema kwamba mimi sijaja kuleta amani. Kuna watu walipookoka walitengwa na ndugu zao, lakini bado walisimama katika wokovu. Na baadaye wamekuwa sababu ya ndugu zao kuokoka, kwa sababu hawakukata tamaa, kwa sababu hawakurudi nyuma. Hawakurudi nyuma. Na Yesu asema kwamba yeyote anayenifuata mimi ajikane mwenyewe. Alipokuwa anazungumzia habari ya kujikana, maana yake kuna changamoto utakutana nazo, kuna ugumu ambao utakutana nao. Lakini unapoamua kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, lazima uwe tayari kulipa gharama. Kuna mambo ambayo utakutana nayo, kuna ugumu ambao utakutana nao. Yesu akasema atakayevumilia mpaka mwisho, huyo ndiye atakayeokoka. Ndiye atakayeokoka. Ndiye atakayeokoka. Kuna mambo kadhaa ambayo tutaangalia, ambayo unatakiwa kujua, na naamini kwamba yatakusaidia. Yatakusaidia. Kila wakati ambapo adui anaachilia msukumo ndani yako kurudi nyuma, ukiyakumbuka haya, yakusaidia usirudi nyuma. Yakusaidia usirudi nyuma. Tutasoma waraka wa pili wa Petro. Waraka wa pili wa Petro, waraka wa pili wa Petro kwa watu wote, mstari wa pili, sura ya 20 mpaka sura ya 20 mstari wa 20 mpaka 21. Waraka wa pili wa Petro 2:20 mpaka 21. Waraka wa pili wa Petro 2:20 mpaka 22, 20 mpaka 22. Maandiko yanasema, kwa maana waliokwisha kuyakimbia machafu ya dunia kwa kumjua Bwana na Mwokozi Yesu Kristo, kama wakinaswa tena na kushindwa, hali yao ya mwisho imekuwa mbaya kuliko ile ya kwanza. Hali yao ya mwisho imekuwa mbaya kuliko ile ya kwanza. 21.
Maana ingekuwa heri kwao kama wasingelijua njia ya haki kuliko kuijua na kuiacha ile amri takatifu waliopewa. 22. Lakini imetukia kwao sawasawa na ile mithali ya kweli, umbwa ameyarudia matapiko yake mwenyewe, na nguruwe aliyeoshwa amerudi kugaagaa matopeni. Amerudi kugaagaa matopeni. Kwa tunajifunza jinsi ambavyo Paulo na Petro alikuwa anajaribu kuandika waraka huu kwa watu wote. Kwa watu wote. Petro anajaribu kueleza ya kwamba baada ya kuokoka, tulipookoka, anajaribu kueleza kwamba tulipookoka tuliyakimbia machafu ya dunia hii. Tuliyakimbia machafu ya dunia hii kwa kumjua Yesu, kwa kumkimbilia Yesu, tuliyakimbia machafu ya dunia hii. Kwa sababu Bwana, kwa maana wale waliokwisha kuyakimbia machafu ya dunia hii, kwa ulipookoka uliyakimbia machafu ya dunia hii. Ulipookoka ulikimbia machafu ya dunia hii. Mambo mengi ambayo yasiyofaa ambayo yanatendeka katika hii dunia. Kwa ulipookoka uliyakimbia machafu ya dunia hii. Sasa Petro anasema kwamba mtu aliyemkimbilia Yesu, mtu aliyekimbia machafu ya dunia hii, mtu aliyeokoka, mtu ambaye alimjua Mwokozi aliyemkimbilia Yesu Kristo, baada ya kukimbia machafu ya dunia hii, kama akinaswa tena na kushindwa, manake tafsiri nyingine, kama akirudi nyuma katika wokovu, kama akirudia tena maisha yake ya zamani, kama akiacha tena wokovu, maandiko yanasema kwamba hali yake ya mwisho imekuwa mbaya zaidi kuliko ile ya kwanza, kuliko ile ya kwanza, kuliko ile ya kwanza. Na 21 anasema kwamba maana ingekuwa heri kwake kama asingelijua njia ya haki kuliko kuijua na kuiacha, kuliko kuijua na kuiacha. Ulipookoka umeyakimbia machafu ya dunia hii. Ulipookoka umekimbia uharibifu wa dunia hii. Umekimbia uharibifu wa dunia hii. Sasa Petro anajaribu kusema kwamba baada ya kuyakimbia machafu ya dunia hii, usiyarudie tena machafu ya dunia hii. Haijalishi utakutana na changamoto gani. Wana wa Israeli walipokutana na changamoto, wametoka Misri kwa wokovu mkuu mno. Mungu alifanya mambo makubwa. Mungu alifanya miujiza mingi. Lakini walipokutana na changamoto, walipokutana na ugumu, wakakosa maji ya kunywa, wakakosa chakula walichokuwa na kitamani, wakatamani kuyarudia maisha yao ya zamani ya utumwa, wakatamani kurudi Misri. Mpaka ikafika wakati wakasema kwamba tuchague viongozi watakaotuongoza turudi Misri. Na ndivyo watu wengi wanapookoka, wanapokutana na ugumu, wanapokutana na changamoto, wanatamani kuyarudia maisha ya zamani. Wanatamani kurudi duniani, kama vile huku duniani maisha ni mazuri. Kumbuka kwamba wana wa Israeli walivyokuwepo kule Misri, walikuwa ni watumwa, walikuwa wanatumikishwa kwenye mateso, lakini wanakutana na changamoto. Na Mungu amekwisha ahidi kwamba ipo nchi ambayo inatiririka maziwa na asali. Amewaahidi mambo mazuri, lakini walipokutana na ugumu, wengi wao walitamani kurudi Misri. Wengi wao walitamani kurudia maisha yao zamani. Sasa Petro anawaasa watu wale waliokimbia machafu ya dunia hii kwamba wasitamani kuyarudia machafu ya dunia hii. Ulipookoka usitamani kuyarudia maisha yako ya zamani. Na jambo la kwanza ambalo anajaribu kuzungumzia Petro, anasema kwamba utakapoyarudia machafu ya dunia hii, kama ukinaswa tena kwa kushindwa, hali yako ya mwisho imekuwa mbaya zaidi kuliko ile ya kwanza. Wewe uliokoka, kama ukinaswa tena kwa kushindwa, kama ukiyarudia maisha yako ya zamani, kama ukirudi tena duniani, maisha yako yamekuwa mabaya zaidi kuliko yale ya kwanza. Na right, watu wengi wangekuwa wanajua hili kwamba unapookoka Ukirudi nyuma hali yako inakuwa mbaya zaidi kuliko ya kwanza. Watu wangeng'ang'ana na Yesu. Kumbuka tunajifunza kwamba ukijua haya hutarudi nyuma katika wokovu. Kama ukijua kwamba tukirudi nyuma katika wokovu, kama ukijua kwamba ukiyarudia machafu ya dunia hii, kama ukijua kwamba ukiyarudia maisha yako ya zamani, hali yako ya mwisho itakuwa mbaya zaidi kuliko ile ya kwanza, huwezi kurudi nyuma. Mafundisho haya yakusaidie kwamba kuna uzuri wa kung'ang'ana na Yesu, kuna faida ya kung'ang'ana na Yesu. Wewe ulikwisha kimbia machafu ya dunia hii, usiyarudie tena machafu ya dunia hii. Wewe ulikwisha toka Misri unaelekea Kanaani, usitamani kurudi Misri. Usitamani maisha yako ya zamani ambayo yalikuwa kinyume na Mungu anavyotaka. Usitamani maisha ya utumwa wa dhambi uliokuwa nayo awali. Maisha ya utumwa wa dhambi uliokuwa nayo awali. Umemkimbilia Yesu, usitamani kurudi nyuma. Umeingia kwenye wokovu, usitamani kutoka kwenye wokovu. Haijalishi utakutana na ugumu gani, haijalishi utakutana na changamoto gani, usitamani maisha yako ya zamani. Usitamani kurudia machafu ya dunia hii. Usitamani kurudi kwenye maisha yako ya zamani ambayo kwa jinsi ya kibinadamu yalikuwa yanaonekana kama ni rahisi, lakini mwisho wake ni jehanamu. Mwisho wake ni jehanamu. Mwisho wake ni jehanamu. Sasa kwa maana yule ambaye alikwisha kuyakimbia machafuko ya dunia kwa kumjua yeye, kwa kumjua Bwana Yesu Kristo, kama kinaswa tena kwa kushindwa, hali yake ya mwisho imekuwa mbaya zaidi kuliko ile ya kwanza. Imekuwa mbaya zaidi kuliko ile ya kwanza. Je, unataka hali yako iwe mbaya zaidi kuliko ile ya kwanza? Na kama hutaki hali yako ya pili iwe mbaya zaidi kuliko ya kwanza, ng'ang'ana na Yesu. Ng'ang'ana na Yesu. Kwa Yesu ni kuzuri. Na ndio maana maandiko kama onjeni muone ya kuwa Bwana ni mwema. Je, unapomkimbilia Yesu utakutana na changamoto? Utakutana na changamoto. Utakutana na ugumu. Utakutana na matukano. Lakini usitamani kuyarudia maisha yako ya zamani. Usitamani kumwacha Yesu. Usitamani kurudi Misri. Usitamani kurudi kwenye utumwa wa dhambi. Usitamani kurudi kwenye utumwa wa dhambi. Usitamani kurudi kwenye utumwa wa dhambi. Na maandiko yanasema kwamba kama lakini imetukia kwake, hiyo Petro 22 anasema kwamba lakini imetukia kwake sawasawa na ile mithali ya kweli kwamba umbwa ameyarudia matapiko yake mwenyewe na nguruwe aliyeoshwa amerudi kugagaa matopeni. Kwa Petro anajaribu kumzungumzia mtu huyu aliyerudi nyuma, huyu mtu aliyenaswa tena kwa kushindwa. Kwa kushindwa ni sawa na umbwa ambaye amerudia matapiko yake mwenyewe. Ni sawa na umbwa ambaye amerudia matapiko yake mwenyewe. Ametapika, alafu anarudi kuanza kuyalamba tena, anarudi kuanza kuyala tena yale matapiko. Yale matapiko. Chukulia mfano wa wewe mtu, wewe umetapika, alafu baadaye unarudi kuyalamba matapishi yako. Unarudi kuyala matapishi yako. Ulipookoka uliyakimbia machafu ya dunia hii. Usitamani tena kuyarudia machafu ya dunia hii. Ulipookoka uliachana na maisha ya dhambi. Usitamani tena kuanza kuishi maisha ya dhambi. Maisha ya dhambi. Ng'ang'ana na Yesu. Ng'ang'ana na Yesu. Usitamani kuyarudia maisha yako ya zamani. Usitamani kuyarudia maisha yako ya zamani. Maandiko yanasema kwamba imetokea sawasawa na ile mithali ya kweli kwamba umbwa ameyarudia matapiko yake mwenyewe. Unaporudi nyuma ni sawa na kuyaanza kutapika na kuanza kuyalamba tena matapishi yako na kuanza kuyatamba tena matapiko yako. Ulipookoka uliyakimbia machafu ya dunia hii. Usitamani tena kuyarudia machafu ya dunia hii. Usitamani tena kurudi kwenye maisha yako ya zamani. Songa mbele na Yesu. Songa mbele na Yesu. Songa mbele na Yesu. Songa mbele na Yesu. Wala usirudi nyuma. Wala usitamani kurudi nyuma. Songa mbele na Songa mbele na Yesu. Kumbuka maandiko yanasema kwamba hali yako ya pili itakuwa mbaya zaidi kuliko ile ya kwanza, kuliko ile ya kwanza, kuliko ile ya kwanza. Ng'ang'ana na Yesu. Haijalishi unakutana na changamoto gani, usitamani kuyarudia maisha yako ya zamani, usitamani kurudi Misri, maana hali yako ya pili itakuwa mbaya zaidi kuliko ile ya kwanza. Ng'ang'ana na Yesu, ng'ang'ana na Yesu. Mungu anataka watu wenye msimamo, watu wenye msimamo na wanaosimamia maamuzi yao. Haijalishi unakutana na changamoto gani, songa mbele kuelekea Kanaani, songa mbele kuelekea Kanaani. Usitamani kurudi Misri, usitamani kurudi Misri, usitamani kurudia maisha yako ya zamani. Songa mbele na Yesu, songa mbele na Yesu, songa mbele na Yesu, songa mbele na Yesu, wala usitamani kurudi nyuma, wala usitamani kurudi nyuma. Ng'ang'ana na Yesu, utaona faida. Ng'ang'ana na Yesu, ng'ang'ana na Yesu, utaona faida kubwa. Kumbuka kwamba tunapookoka sio kwamba tutakutana na changamoto, tutakutana na changamoto, tutakutana na ugumu, lakini usikubali kurudi nyuma, usikubali kuyarudia maisha yako ya zamani. Mungu akubariki kusikiliza mafundisho haya. Neema ya kusonga mbele na iwe juu yako katika jina la Yesu wa Nazareti hai. Bwana nakuvushe katika kila changamoto unayoipitia. Bwana akupe kushinda na zaidi ya kushinda katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Neema ya ushindi na iwe juu yako. Bwana naziimarishe hatua zako. Bwana akupe nguvu mpya katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Bwana nakurudishie furaha ya wokovu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Bwana na ukuishe katika njia zake katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Kwenye changamoto unayoipitia, Bwana akupe kushinda katika jina la Yesu. Bwana akuvushe salama katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Amen.